Zawadi toka kwa Mungu,
Ila ndoa
ina changamoto nyingi.
Pata mafundisho ya ndoa
Naye Bishop Peter Rioba
kila siku ya Jumatano
saa 1:30 jioni.
Facebook, TikTok, WhatsApp,
YouTube andika Bishop Peter Rioba,
Ukiwa na swali ya ndoa
uliza utajibiwa.
Hey.
Hii ni mafundisho ya ndoa.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wasikilizaji na watazamaji, na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Karibu kwa kipindi cha somo la ndoa, na anayekukaribisha kwenye kipindi ni wako Askofu Bishop Peter Rioba. Nashukuru Bwana kwa sababu ya kipindi, na wengi wamekubaliana na kipindi hiki na wanasema kiendelee, ila tu huwa naomba mkasapoti kipindi hiki ndio kipate kuendelea. Na kabla ya kipindi, wapendwa, ningependa tuombe. Mfalme na mtakatifu wetu, napenda nikushukuru kwa sababu ya jioni ya leo. Asante kwa sababu ya mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Mbariki tunapoingia kwa kipindi, kwa jina la Yesu ninaomba hivyo, amen. Mpendwa, nimezungumzia vitu ambavyo vinajaribu kusababisha ndoa ikasimama, na tukaangalia sana hivi vitu vikawa ni vingi tu, nikavitaja, lakini bado tutakuwa tunaendelea navyo. Lakini leo nataka nizungumzie kitu ambacho kimekuwa kikubwa sana, ambacho si kwamba kinajenga ndoa, lakini kinaharibu ndoa. Kuna kitu hapa mnakiita mara nyingi mnakiita, kila mtu anakiita na anakijua, kinaitwa mpango wa kando. Hiki kitu mpango wa kando, watu wa Mungu, kimeharibu ndoa za watu wengi sana. Huu mpango wa kando kwa wanaume na kwa wanawake, nataka nikuhakikishie ni kitu kimeharibu ndoa nyingi sana, iwe mwanamke iwe mwanaume. Kuna ndoa nyingi za watu sahii ziko kwenye vilio kwa sababu ya mpango wa kando. Na hili jambo la mpango wa kando, nianze kwa upande wa watu wa kiume. Hao sasa ndio wamezidi na hili jambo. Hili jambo unakuta mtu una mke, lakini hapo nje pia una wake, sio hata mke, una wake. Una wake wengi tu, na wengine hata wanajulikana na wengine hawajulikani. Na ndio maana unaona hata katika nchi yetu ya Kenya, mtu akifa unakuta hata mtu alikuwa mkubwa, unaona kesi zinarundikana hapo. Huyu anakuja na mtoto anasema alikuwa na alizaa na mimi. Huyu anakuja anasema alizaa na mimi. Mtoto ndio watoto wanajitokeza, hata wengine from nowhere. Unashangaa kumbe huyu mzee si kwamba alikuwa na mke mmoja, kumbe alikuwa na wake wengi. Sasa hili jambo la mpango wa kando limeharibu ndoa za watu wengi sana. Limeharibu ndoa za watu wengi sana. Na wanaume wengi mmejificha, lakini ndio maana mtu mmoja akasema anayejua mtoto ni wa nani ni mama. Kama ni wewe ulimzaa ama kama alizaliwa nje. Ndio maana nakuambia hapa mpendwa, kuna vitu ambavyo tunavifanya kwa kujificha, lakini ukweli ni kwamba vinaharibu maisha ya watu na ndoa za watu. Kuna watu hapa unakuta hata wengine ni wafanyabiashara wakubwa, lakini kuna vitu mnafanya hata vikijulikana vinaibisha hata familia. Mtu unakuta uko mpaka na watoto, una watoto mpaka hata wengine wamesoma wamemaliza shule, lakini bado una mipango ya kando. Halafu hata mimi nimekuja kushangaza hili jambo ambalo linashitua kabisa watu kwa sababu ya kutokujielewa wameingia na wameharibu nyumba zao. Nyumba nyingi zinalia kwa sababu ya mipango ya kando. Ngoja niwaambie, kuna wamama huko nje wamejikunyata kwa sababu ya tendo hili la mpango wa kando. Na unakuta huyo mtu wa mpango wa kando akishashika mwanaume, akili zake zinaruka, hawezi kukumbuka nyumbani. Mimi mpendwa, kabla nihubiri ama kabla nikusomere kifungu, kuna mpendwa ambaye namkumbuka ambaye alikuwa analia kabisa, analia machozi. Yaani alishikwa na mpango wa kando, alafu wale watu ni wajanja. Na leo mkubali nichome CV zao. Maana watu hao wameharibu ndoa za watu, wanaenda mpaka training ya kuteka mawazo ya watu. Huyu mwanaume akawa analia, ananiambia, askofu, mimi niko na watoto. Niko na watoto, lakini cha ajabu ni kwamba watoto wangu hakuna mtoto nimepeleka shuleni hata mmoja.
Lakini hao wa mpango wa kando amesomesha watoto wote wane, tena wakimaliza form 4, lakini wa kwake ambao aliwazaa hakuna hata mtoto ameenda shuleni. Na huyo ndugu akawa yuko na mpaka na nyumba za kurenti. Sasa zile nyumba ambazo ni za kurenti, akipokea tu pesa kutoka pale kwa renti, mara ya kwanza atakimbia mpaka kwa mpango wake wa kando huo, apeane pesa huko, ndio arudi nyumbani kama hana kitu. Sasa akawa anajiuliza, nitafanyeje niache? Mpaka akawa anasema hivi, nikijaribu niache inashindikana. Anasema hivi, hata akajaribu kwamba afanye kama ni kukosana, waende mpaka hata kwa mapolisi. Anasema walienda wakafika pale, wakasosana, wakafurutana, wakafurutana, lakini bado huyu ndugu anasema alipokuja kwake hakulala. Yaani alilala akifikiria huo mpango wa kando mpaka akaamuka saa 8 ya usiku kwenda kumtafuta yule mwanadada. Kumbe amemkoroga. Hao watu wa mpango wa kando ninawafananisha na wachawi. Kuna vitu wanakufanyia wewe mwanaume ni vile haujui. Wanakoroga akili yako mpaka kiasi kwamba hata nyumbani huwezi kukumbuka mke wako halali, huwezi kumkumbuka. Hata watoto wako halali huwezi ukawakumbuka. Hebu tuangalie katika maandiko haya kwa kitabu cha Mwanzo sura ya 16 na mstari wake wa 5. Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na hukumu kati yangu na mimi na wewe. Naye Abrahamu akamwambia Sarai, tazama mchakazi wako yuko mkononi mwako, mtendee lile jema machoni pako. Sarai akamtesa, naye akakimbia kutoka mbele yake. Sasa hapa tunaangalia maandiko vile yanatuambia. Ibrahim alikuwa ameoa Sara, na tena hapo yuko na mfanyakazi. Unajua kuna watu wengine tuko na vituko sana. Wewe umeoa uko na mke, lakini vile vile pia una mfanyakazi ambao uko naye. Tena unageuza mawazo, unaanza mpango wa kando na yeye. Unaanza mpango wa kando na yeye. Sasa Sarai akachukua mfanyakazi akampatia Ibrahimu. Huyu mfanyakazi anaitwa Hajiri. Na wakati alimpatia, mimi ninauona ni mpango wa kando. Maana Sarai alisema nimechelewa kuzaa, sasa nataka uchukue mwanamke mwingine hapa ambaye tunakaa naye, ni msichana wa kazi, uzae naye labda tutapata uzao. Biblia inasema alipopata mimba tu akamdharau Sara, akamuona kama kitu bure, na Sara akaanza lawama kwa Ibrahimu. Na ndio maana nawaambia watu wa Mungu, mara nyingi hii mipango ya kando imesababisha watu kulaumiana, sana sana kwa wanaume. Mpendo, ngoja nikuulize, je, una uhakika ni mke wako huyo tu uko naye ama kuna wake uko nao? Unajua kuna watu unakuta na wanawake mrorongo. Kama yuko hapa Hispania ana mwanamke Nyabohanse, ana mwanamke Mabera, ana mwanamke Migori, anamalizia Owendo. Amewapanga, na tena mwenyewe ni mjanja, anapanga na wengine hata hawajuani. Sasa siku wanajuana ndio wanagongana. Pengine wamekutana huko kwa hoteli huko Calabash huko Migori. Na akashangaa sasa wote wamekuja pale wakaanza kulimana ngumi mbele ya watu. Sikiliza mpendwa, Sara akaleta vituko kwa nyumba yake. Sara akawa yuko na mume, lakini akaona ni kama anachelewa. Unajua kwa maandiko kuna watu hata walivumilia, hata wakina Eli alipokuwa amemuoa Hana na hajapata mtoto alivumilia, lakini huyu naye alipata haraka sana. Hata ukiangalia mpaka Zakaria wakati alikuwa amemuoa Elizabeth, Elizabeth alichelewa kuzaa, lakini bado alimvumilia. Sasa na haya maandiko yametuambia vile Sara alifanya mpango wa kando. Hii mipango ya kando imesababisha kuna waume wengi mumeenda hasara, kusema ukweli. Yaani unakuta uko na mke lakini umeenda kujengea na umekuwa wepesi sana. Unajengea mtu wa mpango wa kando mpaka hata wewe mwenyewe hujajenga. Kabisa unasomba material. Sasa mke wako anakuuliza, hivi unajenga wapi? Wewe niache tu. Nimechukua tenda Migori, Nimechukua tenda huko Kirinyaga. Sasa ndio ninapeleka material. Kumbe ni Mpango wa kando unajengewa huko. Mtu anajenga nyumba inaisha bila mama kujua, ndio anakuja kuambiwa ile nyumba ilikuwa inajengwa ni mtu mwingine ndio anakaa pale. Na mtu akija nyumbani anaanza kuleta shida, anaanza kuleta shida, hela inaisha, hata pesa ya kupeleka watoto shuleni haipo, lakini mpango wa kando umemaliza. Kama vile nimekuambia, huyo ndugu alikuwa analia machozi kabisa. Kwa sababu gani? Anashindwa vile atatoka pale. Mithali inasema kahaba ni shima refu, ndivyo Biblia inasema kwamba tena ni shimo refu ambalo halijai, tena ni shimo jembamba ambalo kisha ingia ndani kutoka inakuwa ni kazi. Kuna watu wengi hapo kabisa mumefanywa vinyangarika. Mtu kabisa, mtu mzee unahangaishwa na katoto tu ka miaka 20, mzee mzima kabisa hapo wa miaka 40 unazungushwa, unazungushwa mpaka hata wakati mwingine unaumwa na umbu, na uko na mwanamke mrembo nyumbani unazungushwa hapo nje na kasichana ka 16 years, kengine ka 20 years, uko na mpango wa kando hapo kana kusungusha, kana kuambia, mpaka hata wengine wamemalizia kuua. Wakaua kabisa, wakaua kwa sababu ya mpango wa kando. Wengine hata wamejinyonga kwa sababu ya mpango wa kando. Wengine wamepoteza hela kwa sababu ya mpango ya kando. Hii mipango ya kando ninasema hii ni chuma ulete, ni roho mbaya sana ambayo imeingia kwa wanaume. Na haina kwamba umesoma. Ngoja nikwambie, hata wengine hata wameenda wakaenda kujiwekea madawa. Unakuta mtu yuko 60 years na amekuta kampango kakando hapo, katoto ka 30 ama 20 years, kamemwendesha mjamaa anasema anaenda kujicharge, battery charging. Unaenda una charge battery, kumbe inapita moto. Haukuwa na ile power guard, haukuwa nayo power guard, ulicharge ukachiachi kupita kiasi. Ndio unasikia sasa kwa hoteli nyingi, oh, eti sijui mkubwa fulani apatikana kwa hoteli amekufa, eti ni nini kimemuua? Alafu mnakuja kutuambia hapa ni pressure ilipanda. Pressure gani ilipanda? Kumbe ni pressure ya mpango wa kando ndio ilipanda. Maana majamaa mengine unakuta sasa yamekuwa mabogiro hapo, yameisha nguvu, yamechoka, sasa yanaenda kujichaji kwa sababu ya mpango wa kando na kwa kukosa maarifa. Mtu mkubwa kabisa, hata wengine unakuta ni watu wenye mali, ni watu wenye uwezo, ni watu wamesoma, ni watu wako na miji, lakini mtu anaenda kujimaliza eti alikuwa anajichaji kwa sababu ya mpango wa kando. Ni mbaya sana, na wengine wamepoteza pesa yao, wamepoteza vitu vyao, vitu vya gharama kwa sababu ya mpango wa kando. Ngoja nije sasa nao pia kwa wamama. Na hii ndio vitu ambavyo pia wengine wamefanya mipango ya kando ambayo wengine wameharibu ndoa zao, wameleta hata maafa, wameleta shida kwa sababu ya mipango ya kando. Unajua kuna waume hata wameua waume wengine kisiri kwa sababu ya wake zao. Mke alikuwa amechukua mtu hapo, kaanza kuwa anatembea naye, na mume wake akagundua kwamba huyo mtu si mwaminifu katika ndoa, na baadaye anakuja kugundua kwamba sikia sikia iko hivi na hivi. Mtu anaamua kwenda hata kununua majambazi, wanamaliza mtu kwa sababu ya mpango wa kando. Unaleta laana kwa nyumba yako kwa sababu ya mpango wa kando. Na wengine hata wametumia hata wizi wa kuiba hata mali za waume zao kupeleka huko nje. Usifikiri ni wanaume tu wengine wanafanya vituko, hata watu wa kike wengine kwa sababu ya mipango ya kando, na wameleta laana hizo mpaka kwa nyumba zao. Unajua aliyeleta laana mpaka saa hii Israel na Wapalestini wanapigana ni kwa sababu ya mama huyu ambaye anaitwa Sara. Sara huyu ndiye aliyeleta. Unajua yule ni mtu na brother yake ndio anapigana pale, lakini ni kwa nani aliyesababisha? Ni Sara. Sara ndio alileta huo mpango, akamwambia Ibrahimu, chukua huyu mfanyakazi awe mke wako, alafu tutapata mtoto juu yake. Kumbe ni kitu kingine ambacho anakifanya. Hebu nikushuhudie hapa nikimalizia. Kuna dada mmoja alikuwa na hekima sana. Yeye alikuja akagundua mume wake alikuwa amechukua mfanyakazi wake. Sasa huyu dada akatumia hekima, ameshajua na akasema sasa nataka nifanye namna ya mume huyu kuacha. Akamwita yule mfanyakazi, wakaongea naye, yule mchakazi wake wakaongea naye, akamwambia ni ukweli. Na yule dada akamwambia mimi siwezi nikakufanyia kitu, lakini nimeshagundua kwamba huo mchezo upo. Akasema ni ukweli. Sasa akamwambia ili tukomeshe huu mpango unanisaidiaje? Yule dada akamwambia wewe sasa chenye utafanya, Huwa yule mwanaume alikuwa anakuja, wakati anakuja nyumba ilikuwa ni kubwa, anawahi kwamba ameenda bafuni kuoga, na yule dada anakatia kwa rumu nyingine hapo, anaingia kwa ile bafu. So mjamaa hapa amefungulia maji, anaendelea kutondoka, kumbe hapa ni mpango wa kando unaendelea, ni shughuli inaendelea. Na anazima hizo taa zote, alafu anafungulia maji. Mjamaa anafungulia maji, saa ile yanadondoka. Room ilikuwa karibu hapo ya msichana wa kazi, mjamaa anaingia pale, anaingia kwa huyu maid wake. Sasa huyu dada naye akawa na hekima, akamwambia sasa, wewe uje uende ufungulie maji na mimi nitawahi niende kwa ile room yako. Alafu nitazima taa. Mjamaa akawahi kweli, amekuja vile amepanga mipango yake hiyo, akawahi kwenda kuoga. Saa ile anaenda kuoga, kwamba ni kwenda kuoga, anaenda nafungulia hayo maji, yanaanza kudondoka, yanapiga kelele, mtu asikia anaoga, kumbe amewahi kwenda pale kwa maid. Kumbe maid ni mke wake. Mke wake ametangulia kwa ile room ya maid. Sasa mjamaa akaenda na mbio zake, mbio zake, kumaliza shughuli hiyo, amemaliza. Ndio mama anamuuliza, umesikia mimi sio tofauti na maid? Mjamaa alianguka chini. Maana alienda na mbio zake hizo. Sasa baada ya shughuli kuisha, ndio anamuuliza, umesikia mimi sio tofauti na maid? Maana alikuwa anafikiria ni yule maid. Sasa ndio huyu, sasa ndio jamaa akainua mikono akasema unisamee. Akamwambia hiki kilianzaje? Mimi nilijua kila kitu. Sasa akamwambia sitarudia mke wangu. Hata kama ni huyu maid atoke. Akamwambia maid hatatoka, atakaa hapa. Lakini nimekuonyesha kwamba chenye unafanya ni kibaya na hakuna tofauti kati yangu na huyu ambao umekimbia kwenda kwake. Mjamaa alifikiria, akatubu, akatubu, akaungama, na wakakaa wote hapo. Hakufukuza yule maid, lakini akagundua na yeye aliogopa kwenda kuuliza maid. Yaani alishangaa vile huyu mama waliconnect na huyu maid na akamteka na akateka mawazo yake. Huyu mjamaa alikuja akainua mikono na akarudi kuwa mwaminifu, akasema sitarudia kukusaliti na kusaliti ndoa yetu. Hayo maneno yakaisha hivyo na kukawa na amani. Jamani, hizi ndoa nyingi zimeharibika. Hii michezo ya kujificha, hasa wanaume ndio imekuwa shida kubwa. Muna ujanja wa kujificha, mumekuwa wakora. Wewe unaambia mke wako umeenda Kampala, kumbe uko hapa Migori tu. Unaambia mke wako umeenda Kampala. Kuna siku moja nilikuwa Kisumu. Sasa tukawa tumechukua nyumba, ninapumzika pale, nilikuwa natoka pale, nilikuwa nimepeleka chuma cha gari kutengenezwa pale. Sasa nikawa nimelala kwa room, nikasikia kuna yule mtu ni kama alikuwa ametoka upande wa Tanzania, akawa ameleta mahindi pale. Sasa maana walianza story ya kupiga story na mke wake. Sasa room nyingine zile ambazo zinakaribiana unasikia. Sasa unasikia mke wake anamuuliza, umerudi? Akamwambia niko njiani, hata saa hii ndio ninakaribia kufika Sirari. Na mimi ninamsikiliza na tuko Kisumu na yeye. Sasa nikashangaa, hivi huyu mjamaa anaongea nini? Eti ndio nakaribia kufika Sirari, lakini mvua imenyesha. Na unajua sasa hiyo hakuna mvua. Sasa kumbe ni mvua imenyesha kwa room. Mipango hii ya kando. Sasa nikaona najiuliza, light huyu mama angekuwa hata na kamera ndio ajue huyu mjamaa yuko wapi. Kabisa najikausha. Alafu akimaliza kuongea unasikia wanacheka na hiyo mpango wa kando wake wanacheka hapo. Unasikia anamwambia kwa huyu umemweza. Eti umemwambia umefika Sirari. Sasa nitamfanyeje? Sasa vitu vya kufuatilia mtu kila sehemu mtu anafuatilia. Sasa mpaka nikajiuliza, huyu si anajikomoa? Akibeba magonjwa kutoka hapa ataenda kumaliza nyumba yake. Jamani, acheni hata kumaliza nyumba yenu na mipango yenu ya kando. Ninamalizia kwa kufikia hapo nikisema, jamani, tendo hili la mipango ya kando ilileta shida kwa nyumba ya Ibrahimu. Na mimi nasema acheni hii mipango ya kando. Tuwe waaminifu katika ndoa zetu na tufanye kazi kwa kumtumikia Mungu tukiwa waaminifu. Otherwise utaleta matatizo, utaleta madhara. Waume mmeleta madhara, wake mmeleta madhara na hii mipango ya kando. Tutakuja tuangalie part B ya mipango ya kando hiyo, lakini kwa leo ngoja tufikie hapo. Yule ujanja ambao tunakuwa nao kuanzia leo tuache. Acha mpendo, wacha kumaliza pesa yako bure kwa gharama ambazo hazina maana. Mungu akusaidie na Mungu anisaidie. Hata wewe ambao ulikuwa umepangisha, Umeenda kupangia katoto kadogo, na mtu uko na mji mpaka hata ghorofa, na umepangia katoto kadogo kabisa, eh? Mumepanga kwenye kakibanda kabisa. Mtu unatoka kwa ghorofa unaenda kulala kwa kibanda. Hivi kabisa wewe mzee akili yako ni nzuri kabisa. Yaani huoni hata hizo ndevu zako, hata hiyo nywele yako hizo ukakuonyesha kwamba umezeeka. Hivi umerogwa na nini wewe kabisa? Unasubiri upigwe na baruti ndio utoke kwa hiyo kibanda. Shauri yako. Wale ambao mmenisikiliza, mko hapo unasema Bishop, ukweli kabisa mimi ndio niko hapo. Mimi ndio nimeingia kwa hili shimo. Hebu niombee nitoke hapo. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninataka nikuombe msamaha kwa ajili ya huyo mpendo ambaye alikuwa ameingia kwa shimo ambalo linaitwa shimo la maraya, ambalo ni jebamba, ambalo linaweka watu katika mitego. Bwana msaidie, mtoe hapo, mfanye akujue na hata jue neema yako na rehema zako. Kuanzia leo na kata hii roho, wewe roho wa mpango wa kando, toka, toka uende, toka uende, achia huyu bwana, achia huyu mama, achia, achia kwa jina la Yesu, achia na mshindo wote kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu umesikia na umetenda. Fuatilia na kuongea na mimi, namba yangu ya simu ni hii 0708920875. Narudia 0708820875. Aliyekuwa na neno na wewe ni Askofu Bishop Peter Rioba. Alafu ukitaka upate mpendwa hata hayo mahubiri, ingia kwa YouTube yangu. Hebu utapotazama pale subscribe, like and comment. Na kama una neno pale toa hapo. Pia wale ambao mnataka kuongea na mimi, pia simu iko hapo, mnaweza mkapiga. Naweza ukanipata kwa Facebook, kwa TikTok, alafu pia kwa PSTV. Mungu awabariki na watende mema. Amen.